To my channel. And also press this bell icon.
Maana Al Ahly Tripoli wanakuja hapa GB 68.
Al Ahly Tripoli ni timu ya namna ambayo imeanzishwa Septemba 19, 1950. Simba imeanzishwa mwaka 1930 na ngapi? 36. Kwa hiyo sisi ni wakubwa kuliko wao kwenye umri. Umeelewa eh? Wao wameanzishwa 50 tarehe 19 mwezi wa 9. Sisi tumeanzishwa 36. Ukija kwa wachezaji wakubwa, sisi tuna wachezaji wakubwa wengi. Umeelewa? Tuna ma MVP wengi. Wao mchezaji mkubwa ni huyu ambaye ni nani? Lile jamaa lile tulilolitaka sisi likadengua dengua. Ndio mchezaji mwenye gharama kubwa, ana thamani ya bilioni 2 bio crossing yake. Ama nani MABULULU. Ehe, ndio mchezaji wao. Top striker wao wa msimu wa mwaka jana anaitwa Mohamed Rajab Sheikh. Umeelewa? Ambaye ana miaka 35 ndio top scorer wao. Alafu umri wao wachezaji wao wote ile safu ya mbele, hakuna ambaye yuko chini ya miaka mingapi? Chini ya miaka 30. Wote ni above set. Kwa sababu hata ule winga waliomchukua nani? Waliomchukua Wydad. Wamemchukua winga kwa mkopo wa Wydad, mkopo wa bure. Umeelewa bwana? Sisi hatuchukua wachezaji wa bure kama Yanga walivyomchukua yule Duke Abuya. Wao wameenda kumchukua wapi? Wameenda kumchukua Wydad yule jamaa. Umeelewa? Yule jamaa amemchukua Wydad. Sawa eh? Ambao thamani yake ni milioni 800, mkopo wake wa thamani ya milioni 800, free agent na ni free mchezaji wa mkopo. Wamemchukua Wydad Casablanca. Ndio mtu ambaye watafanya nini? Wanamtegemea, anaitwa Kowa nani sijui, Mwarabu. Ndio wachezaji ambao wanaotisha ndani ya kikosi chao. Umeelewa bwana? Msimu wa mwaka jana wameshika nafasi ya ngapi? Nafasi ya tatu. Ndio maana wakapata nafasi ya kuja kucheza nini? Kombe la shirikisho. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na nani? Sina wasiwasi. Kocha wao anaitwa Sambone nani sijui Choko. Umeelewa, ambaye ni nani? Ni Mtunisia. Ndio kocha wao, ndio mwalimu wao. Kwa hiyo mimi ndio head coach wao. Mimi sina wasiwasi na nani. Nishawafuatilia, nishaangalia na nitazidi kutoa elimu. Wana Simba waelewe wanaenda kucheza na timu ya aina gani. Ni timu ambayo imezaliwa sawa 1950. Umeelewa? Wachezaji wao wakubwa ndio yule MABULULU na Mohamed Rajabu, wale ndio wachezaji wao wakubwa wenye thamani kubwa na ndio wanaowategemea. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi nao. Ukija historical background kwenye mashindano ya kimataifa, sawa, hawa jamaa wamecheza robo finali ya shirikisho na nusu finali ya nini? Ya shirikisho. Ambao nusu finali wamecheza msimu wa 21 20 ngapi? 22. Walikuja kucheza hapa kama kumbukumbu yako iko vizuri. Walicheza na Biashara hapa wakafungwa hapa 2-2. Biashara akakosa nauli ya kwenda wapi? Kwenda kuimaliza mechi wapi? Libya. Ndio wale wakapata nafasi wakaingia makundi. Walivyoingia makundi wakakutana na ndugu zao kwenye robo finali, wakacheza wenyewe kwa wenyewe, ndio mmoja akaenda nini nusu, Tripoli anaenda nusu, anakutana na Orlando Pirates. First leg na Orlando, yeye alishinda, Orlando alishinda 2-2 nyumbani kwao pale pale Libya, anafungika nyumbani kwake. Orlando alimtia mbili pale pale. Wakati huo Orlando ametoka kupigana mikwaju ya penalti na nani? Na Simba kwenye robo finali. Yeye akaenda akafungwa pale pale 2-2, yeye akaja kupata kigoli kimoja cha penalti huku ndani ya nini? Ndani ya ardhi ya nini? Ya South Africa. Umeelewa? Kwa hiyo ndo akaingia Orlando, akaingia finali, akaenda kukutana na Berkane, Berkane akamtoa Orlando, ndo akalichukua lini lile kombe. Kwa hiyo hiyo ndo historia fupi ya nani? Ya Al Ahly Tripoli. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi nao. Wachezaji wao wengi ni wa ndani.
Mimi najua GB 68 wewe ni mtu wa football na unajua mpira kwa kubwa zaidi hapa Tanzania, lakini pia katika bara la Afrika. Kwenye kombe la shirikisho kuna timu yote ambayo inaweza ikaizuia Simba ki football zaidi?
Kifutbol mpira timu yoyote inaweza ikakuzuia. Ni mipango. Kwa sababu mashindano ya kimataifa mimi nishakwambia ni sawasawa na mapango. Huwezi ukaingia pangoni bila kuwa na tochi. Tochi ni nini? Tochi maana yake kwanza uwe na viongozi bora wanaojua jinsi gani ya kucheza mashindano ya kimataifa. Uwe na benchi la ufundi bora. Umeelewa? Ambalo linajua kucheza mashindano ya kimataifa. Bench, uongozi wetu sisi ni bora. Una experience, una full experience about how to play in CAF Confederation Cup au Champions nini Champions League. Sawa eh? Chini ya mwenyekiti mwenyewe, mwenyekiti wa bodi. Umeelewa? Mohamed Dewji anafahamu vizuri sana mashindano ya CAF yanavyokwenda. Ukija Mangungu ana experience kubwa tu, mwenyekiti wa upande wa asilimia 51. Kashacheza sana, ameshaenda robo finali za kutosha. Kwa hiyo anajua jinsi gani ya kufanyia na kucheza na anajua timu yake ilifeli wapi. Na Orlando Pirates ile tunatolewa robo finali, Mangungu ndio nani? Ndio alikuwa mwenyekiti, ndio msimu wake wa nini?
Wa kwanza. Kwa hiyo anajua nimefeli wapi na Wydad nilifeli wapi na National Rally nimefeli wapi, unaona? Kwa hiyo anajua jinsi gani timu ugenini tunachezaje, nyumbani tunachezaje. Na benchi la ufundi mwalimu aliyemtafuta, mwalimu yule alishakuja na Raja Casablanca, Simba anachezea 3-0 hapo. Alikuwa ni mwalimu msaidizi wa Raja Casablanca, akaenda mpaka robo finali. Yule mwalimu alikuwa mwalimu msaidizi vile vile wakati Raja anachukua kombe la shirikisho. Umeelewa? Huyu Faru Davis. Kwa hiyo anajua kabisa mashindano, ana experience kubwa kwenye mashindano ya nini ya kimataifa. Ukija kwa wachezaji ndo kabisa. Mara nyingi wachezaji watakaokupa kitu kwenye mashindano ya kimataifa ni wale wenye uhitaji, wanaohitaji kusonga nini mbele. Na ndio maana Simba kikosi chetu cha mwaka jana kilikuwa hakijui, wachezaji hawajui wanahitaji kwenda wapi. Saido leo anacheza, Saido alikuwa anataka kwenda wapi? Chama alikuwa anataka acheze ndio wapi? Ngoma anacheza ndio wapi? Wote washafika kwenye climax. Sasa hivi grafu zao zinaanza kufanya nini? Kuleta dedi, zinashuka. Lakini unapomchukulia mtu kama Augustine Okejepha miaka 20, he want to go somewhere in order to play more. Unapozungumzia Jean Charles Ahoua, maana yake he want to go somewhere in order to play more. Umeelewa? Kwa hiyo they want to get great succession from what? From football. Kwa hiyo that's why they going to use what? Simba Sports Club as a nini? Displaying. Umeelewa? Kwa hiyo ndio unakuta wachezaji kama hao, wachezaji wadogo wana uhitaji, na ndio maana hata commitment zao kama kwenye ligi wamejituma vile, mashindano ya kimataifa ambao ndio wanaenda kuwa display, kuwaonyesha nyinyi ni wachezaji wa aina gani ili muelekee wapi, kama walivyotoka. Kwani Sakho ametoa, kilichomuuza Sakho ni nini? Si goli bora la Afrika, Simba Sports Club mechi na ASEC kapiga goli la acrobatic lile lile lile, kaenda kachukua tuzo, watu wamemuona, kina Sadio Mane, kina nani, makampuni yanaolewa wachezaji, amemuona, amemchukua tayari, washamuuza. Sasa hivi yuko wapi? Ufaransa, na nasikia anarudi wapi? Anarudi Raja Casablanca. Kina Kanuti, kina Lalibwalia wote wameuzwa. Miquissone aliuzwa National Rally. Kwa hiyo wale wachezaji wakiingia kwenye desk za Simba zile, wakionyeshwa vile vitambaa vya mabadilishano, umeelewa? Moja kwa moja wanaona kabisa na historia za wachezaji wenzao waliopita na walioondoka, kina Manuel Yoku waliuzwa, ukija nani Haruna Moshi Bobani aliuzwa Sweden. Kwa hiyo zile historia kama Real Madrid tu, kina Vinicius Junior. Vinicius Junior anaingia Real Madrid, anaonyeshwa makombe, anaonyeshwa historia. Kambao ukitaka kuwa mkubwa Ballon d'Or utaipata hapo. Ndio ilivyo kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo wachezaji sasa hivi washapewa elimu kubwa, washaonyeshwa kila kitu. Ndio maana unamuona kila mchezaji tension yake iko juu, anataka kuonyesha kitu fulani kwa mwalimu kwamba mimi ni nani. Kwa hiyo kama ameonyesha kwenye ligi hivi, basi ujue kimataifa Simba mpira wa kimataifa unakuwa mara tatu yake. Kwa hiyo mimi naiona kabisa Simba hakuna timu yote inaweza kufanya nini ikatuzuia. Kule mkubwa ni Berkane, mkubwa ni Zamalek ya Misri, ndio wanaweza wakaja wakaichallenge nini Simba, lakini sio walobaki ni vidaga mchele.
Kaje GBC?
Ni aende tu. Ni aende tu. Ni aende. Kama ana furaha ondoke. FIFA waruhusu mchezaji kucheza akiwa hana furaha. Umeelewa? Kwa hiyo kitu alichofanya na Coast vile. Hivi ingekuwa mechi ya kimataifa si ashatufelisha tayari. Mechi ndogo, mechi ya kawaida unaenda kucheza mirafu ya ajabu ajabu, anasababisha anapoa red card. Haya, ashumu ile ndio robo finali tunataka kwenda nusu, unafanya upumbavu kama ule. Umeelewa? Na ndio maana mimi wachezaji wa Kikongo, yani kwenye timu yako wasizidi wawili. Wachezaji wa Kikongo wana vitu vya ajabu. Angalia Enoki Inonga alichotufanya. Umeelewa? Kwanza ni wachezaji ambao wanaweka sana vitu moyoni. Umeelewa? Angalia Juma Shabani Yannick Bangala walivyowafanya nini Yanga. Kwa hiyo mimi kwanza kasi yake haiendani na kasi ya timu ya Simba kwa sasa inavyocheza. Umri wake ushaenda, ameshafanya nini, ameshamaliza. Kwa hiyo kama anaona ana furaha, it's better tu akamwachia akamtoa kwa mkopo afanye nini, apate kuondoka, kwa sababu atacheza namba gani sasa pale katikati? Umeelewa? Pale kuna Okejepha, kuna Kagoma, kuna Deborah Fernandez, kuna Mzamiru, wako wanne. Wawili wakiingia, wawili wanapumzika. Wawili wakitoka, wawili wanaingia. Yeye atacheza namba 8. Kaingizwa juzi anatuletea manyanga, haeleweki. Kwa hiyo ni flash tu, ulipitishwa fagio. Aende tupate nafasi nyingine, dirisha dogo tuingize mtu.
Bwana Yusuf Kagoma walisema ana kesi bwana, lakini tumemshuhudia anacheza pale. Tumeona semaji anasema pia hakukuwa na kesi. Hii ina maana gani? Kuna watu wanasema alikuwa na kesi GBC.
Si upande wa pili walikuwa wanadai ni mchezaji wao. Wao ndo wanadai walianza kumsajili, lakini kupitia akaunti ya Mwigulu Nchemba, swaiba wangu mtani, sawa, akawaambia Yanga achaneni na nani? Na Kagoma.
Kama mwenyewe kagoma, jina lake yenyewe Kagoma, huyu ameshagoma, hataki kuchezea nini Yanga, mwacheni aende akachezea kwenye timu anayoipenda. Wamemruhusu, amekuja kucheza na matokeo yake umeyaona kitu alichokifanya. Yaani kaingia mpaka ulikuwa unatamani mpira usishe. Yule jamaa kumbe fundi. Yaani anajua kugonga, yaani ile ni typical defensive midfielder, alafu ni fundi. Yaani vitu vyote anavyo. Ukitaka tucheze kiuni tutacheza kiuni. Ukitaka tucheze burudani tutacheza nini? Burudani. Anachukua hapa, anaitoa kwa kushoto, anachukua kwa kulia, anaipeleka kwa, yaani mipira mirefu, yuko vizuri kila idara. Kwa hiyo Okejepha kazini kwake naye kuna nini? Kuna kazi. Kwa hiyo pale mapambano yanaendelea.
Bwana, mimi sijawahi kumuona GB 64 mwenye furaha kama Simba hii ambayo inakupa furaha kweli kweli. Sijawahi kukushuhudia GB 64. Mwamba, mwamba.
Yaani ndio maana unaniona nina vuvuzela muda wote hapa.
Wewe vuvuzela muda wote unatembea nalo.
Mimi muda wote vuvuzela ofisini kwangu ulipo, nikijisikia tu napiga. Sasa unaachaje kuwa na furaha? Simba ile timu haina muunganiko kama wenyewe wanavyosema. Alafu timu sasa hivi ina pointi 6 na goli 7. Ikiungana itakuwa na goli ngapi? Sitakuwa pointi 6 goli 40. Umeelewa? Kwa hiyo hapa kazi tunaompa mtani aje kushinda kuanzia goli 5 kwenda juu. Na ndio maana nakwambia msimu hatushuki kwa sababu yeye mechi yake ya kwanza si tayari tuna goli 7. Mechi yake ya kwanza na Kagera kule. Na mechi na Kagera historical background ya Yanga inaonyesha. Washacheza mechi takriban 12 kule. Ukichukua mechi 12 za mwisho, Yanga kule goli nyingi ameshinda 3-1. Msimu ule akina Mayele msimu wa kwanza ndio alishinda 3-1. Umeelewa? Kocha Maxime hatuelewi hapa kulikuwa na nini behind the scene. Lakini msimu uliofuata ule wa ubingwa walishinda kigoli kimoja Mzinze. Mayele mechi ilimpalia. Msimu wa jana au mwaka jana msimu wa tatu anachukua ubingwa, ngoma ili bila bila. Na walikuwa wamefungwa goli la Chilwa ile refa kati ya mfukoni. Na refa akafungiwa baada ya nini kamati ya masaa 72 kukaa. Kwa hiyo Kagera mimi naona kabisa Yanga kule anaweza kupata sare au kama kushinda atashinda kigoli kimoja vile, kwa sababu wachezaji wao kwanza tayari wazee wameshachoka. Labda watu wanapewa kadi mbili za njano ndio tayari wanafanya nini? Wanaweza wakapata nini? Wanaweza wakapata matokeo.
Umeanza Champions League bwana kwa magoli mengi mengi, 10 Vitalo, 10 GB 64.
Wamecheza na timu gani? Hivyo tangu uzaliwe ushawahi kumuona Simba kapoa kitimu kidaga ya mchele alafu mechi zote zinachezekea da, ushawahi kuona?
Vitalo.
Msimu wa kwanza Simba mechi ya kwanza tu anapoa ni Mbabane Swallows akina Shishimbi. Tunawapiga chuma 4 kule kwao 4. Tunatoka hapo tunaingia kukutana nani? Na Nkana Red Devils, timu ilikuwa inashika nafasi ya 6 barani Afrika. 2-1 kwao, hapa tunakuja tunawatia 3-1. Chama hiyo kwenye ubora wake, Chama yuko hai, sio huyu Chama ambaye tayari ameshakufa. Umeelewa? Tunatoka hapo msimu unaofuata. Umeona tumepoa timu gani? Msimu unaofuata tukapoa nini? UD Songo akatutoa. Msimu uliokuja tukaanza na Plateau. Ya wapi? Ya Nigeria. Tumewafunga kule kule kwao 1-0, goli anafunga nani? Clatous Chota Chama, assist inatoka Jose Luis Miquissone. Tunarudi na hapa bila bila. Tunatoka tunaenda kwa kina Chikwende. 1-0 kwao, hapa tunakuja tunawapiga chuma 4 bila. Umeona timu tunazopoa sisi. Sasa wewe si unaweza ukatufananisha na hawa jamaa. Ile tunadondokea shirikisho, tunatolewa na nani? Na Jwaneng Galaxy, tunadondokea shirikisho, tunatupwa moja kwa moja na nani? Na Red Arrows. Umeelewa? Wanakuja hapa tunawatia chuma 3-1. Bernard Morrison anaogelea kama kambale, mvua nyingi. Tunakwenda kwao tunawafunga 2-1, Dilunga ndo anatupeleka makundi. Kwa hiyo Simba haijawahi kucheza mechi rahisi. Umeelewa? Tofauti na wenzetu, wenzetu hao sijui wana bahati gani ya mtende. Utafikiri shirika la wakimbizi. Timu zote wanazopewa zina matatizo kwao, aidha ziwe na vita au kiwanja hakuna, ndio timu wanazopewa Yanga. Hasa wale vita lo ndugu yangu, uwanja wenyewe hawana, wa mechi wala wa mazoezi. Mpaka mechi zote wamekuja kuchezea hapa Dar es Salaam. Msemaji kashonoa suti. Msemaji yenyewe suti hana. Kashonoa suti. Sijui ameshonoa na nani, lakini mimi ninachojua kashonoa suti. Kavalishwa suti na kiatu kipya. Sasa wewe kuna wachezaji wanazurura, wamekuja Karume wananunua viatu hapa juzi hapa. Mechi bado siku moja si siku mbili, wachezaji wa Vital'O wamekuja Karume wanatafuta viatu. Wengine tunakutana nao posta wapi, wana enjoy enjoy. Kwenye maduka ya simu wanatafuta tafuta simu. Umeelewa? Sasa wewe pale utasema kile ni kipimo sahihi cha Yanga. Yanga at least hawa jamaa hawa need bank ya Ethiopia. Hawa kidogo wanaonekana wana kitu fulani. Kwa sababu ni timu ambayo inacheza inakimbiza, wamecheza na Club Sports Villa mechi ya kwanza ugenini pale pale Uganda, wamechezea pale pale Uganda, lakini wamemtoa nani? Wamemtoa Club Sports Villa. Kwa hiyo huyu sasa hata kama atakuja kuchezea mechi zote hapa, upinzani utaonekana, ingawa Sidhani kama naye anaweza akamzuia nini Yanga, kwa sababu Yanga nao kikosi chao, tukiondoa utani wa jadi, kikosi chao kiko vizuri. Kwa hiyo mimi sipigii mahesabu Yanga kwamba hatoingia makundi. Yaani itokee kama vile Simba alivyotolewa na Jwaneng Galaxy au na UD Songo, ndio Yanga atatolewa kwa bahati, lakini kikosi chao kiko vizuri, wanaweza wakaenda makundi.
Ilishatokea kwa Azam GB 64.
Ila wasijiamini sana.
Nataka vizuri.
Wasijiamini sana kwa sababu wale Nedbank ni timu ambayo itauliza maswali Yanga. Na Yanga akikutana na timu inauliza maswali kama wale nani? Wale Red Arrows waliocheza nao kwenye Yanga Day. Wale jamaa walikutana na APR. Yanga angekutana na timu kama design ya APR ingewasumbua hilo kukutana na Azam. Tunawalaumu Azam, lakini APR wamewekeza. Wana wachezaji wadogo wanaotoka West Africa wapo pale. Tadeo Lwanga wenye experience ndo peke yake mkubwa alikaa dimbani. Kwa hiyo Azam nao sometime tunawalaumu kutokana na nini, utawala wao haujakaa vizuri, lakini APR ni timu nzuri kwa sababu Yanga APR ingekuwa kipimo sahihi kwa sababu yule Red Arrows alompima Yanga kwenye Yanga Day mpaka mtu akapoa nyekundu ndo Yanga akapoa na penalti ndo akapata matokeo ya 2-1. Yule alikutana na APR kundi moja kwenye Kagame, alichezea nani wale wa nani Red Arrows walifungwa goli 5-0, 5-2. Alafu akakutana finali wakaenda mpaka kwenye matuta wale wakapigana penalti 10-10. Umeelewa? Kwa hiyo APR ingekuwa kipimo sahihi. Kwa hiyo Azam alipata timu ambayo ni kipimo sahihi. Kwa hiyo tusimlaumu sana. Ni bwana mdogo anajifunza. Kataka yeye mwenyewe kalilia nini? Kalilia bora angekaa huko kushirikishwa at least kidogo ingemfavor. Lakini kataka klabu bingwa, klabu bingwa ndo ile. Kataka kuingia kwenye mapango. Maana klabu bingwa mimi nasema ni mapango. Kuna kiza kinene. Sasa tochi yana, wewe unaingiaje kwenye mapango una tochi? Unatokaje? Matokeo yake unajigonga gonga, unapasuka pasuka. Unafia mule mule ndani. Ndio alichofanya Azam. Azam amefia kwenye mapango kwa sababu alikuwa hana tochi ya kumulikia bwana, pita hapa, pita hapa, pita hapa ili utokee kwenye tobo la makundi lile pale. Umeelewa? Kwa hiyo ndio kitu kama hicho, kwa sababu klabu bingwa vile vile unaweza ukaifananisha kama na jumba kubwa la kasri. Lina fence. Ndani ya fence wanatakiwa zikae timu 16. Sasa Azam yeye yuko nje, anatakiwa aruke aingie kwenye wale watu 16. Sasa kabla hajakutana na huyo mtu ambaye alikuwemo mle ndani ambaye ni Pyramid, Azam nje amekutana na kitimu kidogodogo KPR ambacho nacho hata hajawahi kuingia. Wamekutana wenyewe huku kwenye miti miti, wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe ili waikaribie fence. Kishafika kwenye fence ya APR ndo kachungulia anakutana na Pyramids, ndo anaanza kuvutana nani atoke nani afanye nini aingie. Kwa Azam usimlaumu. Klabu bingwa ni mashindano ambayo yanakiza kinene sana, lazima uwe na tochi ndio unaweza ukafanya nini ukapita. Lakini kwa Young Africans Vital'O wasichukulie kama ni kipimo, kwa sababu huyo Vital'O mwenyewe mechi ya kwanza wameshinda, mechi ya pili ilikuwa ngumu mpaka dakika ya 30 na Yanga bado hajapata goli, ndo anakuja kupata ile penalti baada ya yule jamaa kuudaka ule mpira, umeelewa? Ndio tayari ndo Yanga wanapata nini? Wanapata aueni, jamaa amebakia 9, mara tena dakika ngapi sijui anapoa mwingine red card, wanabakia 8, ndo Kachama sasa unakaanza kukaona mule ndani Kachama. Chama alikuwa yule wa Simba, sasa hivi aka ni Kachama. Kanaishia kadogodogo. Kameshaisha. Chama yule mwenyewe goli 10, assist 12. Umeelewa? Goli 9, assist 14, 16, 19. Huyu ndo nani? Ndo alikuwa anaitwa Clatous Chota Chama. Sasa hivi aka ni Kachama. Umeelewa? Kadogodogo kashajiishia maskini ya Mungu.
Tarehe 19 Oktoba anasubiri.
Ndo tunasubiria. Yaani mimi naona hiyo tarehe mbali. Kwa ile. Sasa wewe timu ndo kwanza ile ina wiki ya sita sasa hivi. Timu ndo ile watu wanachezea chuma tatu, chuma nne. Timu haijaungana na wao wenyewe. Mimi nimewaambia kaeni na msemo huo huo. Timu haijaungana. Yaani Simba sasa hivi kazi yetu ni kujibu maswali na statement zote wanazoongea wachambuzi pamoja na nini na watu wasioipenda Simba. Walikuwa wanaongea swala la Jean Charles Ahoua, nafasi ya namba 10 haitendei haki, atoi assist. Mwamba sasa hivi tayari ana assist hizo 3 na goli kafunga, kahusika kwenye magoli 4. Kashajibu swali lao. Sisi tunajibu kwa vitendo, si hatuongei. No talks, sisi ni sio kama NATO. Umeelewa bwana? No action talks only. Sisi ni action tupu. Kwa sisi tunajibu kwa vitendo au akashawajibu kwa vitendo. Sasa hivi kila mtu anamuimba nani au man of the match, man of the match. Umeelewa? Wengine wamehama, wametoka tena kule kwenye au atoi assist sio afungi, wamehamia timu tulizokutana nazo bado changa, sajili sijui hazijatimia, hawana vibali. Hiyo sisi tunatupilia huko. Hilo tushajibu. Au akashawajibu. Mukwala ameongea afungi afungi, kashawajibu. Striker mbovu mbovu mbovu, mwalimu ameshawajibu. Valentino Mashaka pamoja na Mukwala wote washaingia kambani. Umeelewa? Haya, tunakuja Swala la team performance. Simba haipigi pasi sijui nini tayari. Simba mechi ya kwanza imepiga pasi 666 na hii ya juu ya nani ya jana imepiga pasi 678. Umeelewa? Unataka nini? Ball possession. Vipindi vyote vinne, yani afu ya mechi ya kwanza na afu ya pili. 80 kwa 20, 78 kwa 22. Ukija mechi ya pili jana, kipindi cha kwanza 72 kwa ngapi? Kwa 28. Kipindi cha pili 68 kwa 20 ngapi? Kwa 32. Kwa hiyo unaiona kabisa ni Simba ambayo ukija kwenye yani statistics nzima tunaongoza sisi, wao wanaongoza kwenye foul tu. Sasa wewe kwa hiyo Simba inajibu kwa vitendo. Wao mwalimu wao si bado mchanga ana experience, ndo anawaonyesha timu anaitengeneza. Mpira Simba mimi kinachonifurahisha sio kupata matokeo tu. Kinanifurahisha the way hata timu inavyocheza. Yaani inatumia principle tatu za mpira. Yaani kwa time. Sawa? Space pamoja na nini? Na commitment. Yaani vitu vitatu. Yaani Simba inakaba kwa wakati, inashambulia kwa wakati na inachezea mpira kwa wakati. Wakiamua sasa tunachezea, watu zinapigwa pasi tu. Mpaka unafurahi. Mara inarudishwa kwa Kamara, Kamara anaanza tena pembeni kwa Kapombe, Kapombe anaipiga huko, anapiga kanzu, anapeleka tena kwa Hamza, Hamza kwa Shemaloni, Shemaloni anaitia katikati kwa Kagoma. Yaani ngoma zinakwenda mpaka watu wanaenda kufanya nini? Wanaenda kwenye kuataki. Umeelewa? Tunakuja ukija katika swala la creation of chance, nafasi zinatengenezwa tena clear chance. Umeelewa? Ukija swala la kuzuia mashambulizi kwa baba, jana umepigwa mpira karibuni dakika 15, wale jamaa wako kwenye afu, Simba wako kwenye afu ya mpinzani. Umeelewa? Umeelewa? Ukija kwenye commitment ndo kabisa wachezaji wanajicommit, yani unaona kabisa unamwaga jasho. Mpira ukipotea sasa hivi Simba ndo kitu kinachonifurahisha mimi. Mpira ukipotea ndani ya sekunde 5 watu washaufanya nini? Washautafuta mpira na washaupata. Simba wanakaa kwenye triangulation. Kila wachezaji watatu wanatengeneza triangulation. Ukichukua mpira unawekwa katikati. Utoki pale, labda uwe na uwezo si kama wa Messi ndio unaweza ukatoka. Hiyo ndio Simba Fadlu bwana.
Bwana Al Ahly Tripoli wanakuja hapa GB 68.
Al Ahly Tripoli ni timu ya namna mchele.
Bwana GB 68, nataka tumalize na hili hapa. Wengi wa mashabiki wa Simba wanawalaumu Azam Sports Club, wanawalaumu Coastal Union kwamba nafasi zile bora wangewaachia Simba Sports Club au timu zingine, kwa maana kwamba wametolewa mapema sana. Kwa upande wako lawama anapewa nani? Club za zenyewe au ni nini?
Hapana, kwanza unaposema wamwachie Simba sio kitu sahihi, kwa sababu Azam alipambania nafasi yake kwa jasho na damu akaipata nafasi ya pili. Simba tulizembea wenyewe, ndio maana tukashika nafasi ya nini ya tatu. Umeelewa? Kwa hiyo hii ni kama fundisho kwetu, na ndio maana umeona sajili zilizofanyika sio sajili tena za nini za kizembe. Umeelewa eh? Ila kikubwa kwamba Azam anatakiwa kuna kitu anatakiwa ajifunze anapofikia kwenye stage kama hizi za kimataifa. Usione uvivu kwenda kujifunza kwa wenzio. Yanga mwenzie kajifunza, ingawa indirect. Maanake kujifunza huko kwa aina mbili. You can learn direct or indirect. Direct you going to sit and learn direct from your teacher. Umeelewa? Indirect maanake you just learn through what? Techniques. Umeelewa? Ina maana unakuwa invisible, unakuwa hidden person. Umeelewa eh? Lakini Yanga alitumia, kwa nini tunasema ametumia hidden? Umeelewa? Hidden principle. Kwamba amejifunza indirect. Yanga alichotumia, aliona aibu kumfuata Simba, bwana nielekeze, ni mtani wake wa jadi. Kwanza yeye ni mkubwa, midevu hiyo, afu unamwomba mtoto akufundishe. Maana Simba na Yanga, Yanga ndo mkubwa, si ndio? Sasa ile aibu ile, yeye akaamua kuchagua njia ya kujifunza, alitumia indirect. Kama Mwingereza alivyotumia indirect rule katika kuzitawala baadhi ya nchi hapa East Africa. Umeelewa? Kwa hiyo akatumia indirect Yanga. Akaenda akamchukua kwanza Senzo Mbatha Masingisi. Alikuwa sio wa Simba, akajua atanifundisha kitu fulani. Na kweli Senzo kuna mbinu akawapa za uwekezaji, tunachezaje kimataifa. Akatoka ona hapo akaona bado hajatosheka, hajafanikiwa, akamchukua nani? Haji Manara. Akamchukua Haji Manara naye akamweka wapi? Akampeleka ndani ya Yanga, akamtoa Simba akamleta Yanga. Manara akapeleka mbinu, Simba wanachezaje, wanafanyaje? Hajalizika not only that Haji Manara but also akamchukua wachezaji ambao waliachwa na Simba. Wakamchukua Mkude, wakaja akamchukua Okla Magic, ndio hatimaye unaona ile wameenda mpaka nini? Mpaka robo finali. Kwa hiyo Simba ni mwalimu mzuri tu.
Hata kama utajifunza indirect. Sasa Azam kwa sababu sio mpinzani wetu, yeye angekuja tu. Jamani, mnafanyaje? Tushaingia kimataifa jamani, klabu bingwa hii, na mimi nataka niwakilishe nchi vyema, tunafanyaje? Kama alikubali kujifunza 2014 kamati ya ushindi ile, Azam anachukua ubingwa. Watu wengi wasiojua, Azam anachukua ubingwa, kamati ya ushindi ya mashindano ilikuwa ni nani? Walikuwa ni viongozi wa Simba, malegend wa Simba, kina Hassan Dalali, kina Kaduguda, nani walitumika, kina Hassan Sano ndio walitumika kama kamati ya nini? Ya ushindi. Kipindi kile Simba imepotea, hatuna pesa, huku Manja ana pesa. Watu wakaona bora kombe kwa sababu sisi hatuliwezi, Yanga asichukue mara mbili mfululizo. Cha kufanya tupeleke nguvu wapi? Azam. Ndo baadhi ya viongozi malegend wa Simba wakaenda kuwapa nini? Mbinu Azam, ndo wakawa kama kamati ya ushindi, wakamsaidia Bakhresa. Ndio wakachukua nini? Akachukua ule ubingwa. Kwa hiyo asione aibu. Yeye aje ajue, jamani, timu hii hapa. Kaduguda, wewe una uzoefu, njoo hapa. Bwana Mzee Dalali una uzoefu. Tupeni njia hapa, mnafanyaje? Angeonyeshwa. Lakini wanaenda wao kama wao. Eti mtu timu inaondoka hapa ina msemaji, si yule Zakazakazi na yule mwenzie nani? Hashimu Ibwe pamoja na yule ni Popat. Hawana, they know nothing about how to play. Na wakati JB ameshaongea, mashindano ya kimataifa ni mapangoni. Kwenye mapango watakuwa na tochi. Tochi hawakunielewa, walikuwa wanajua nini tochi? Ni hawa viongozi pamoja na benchi la ufundi. Zile ndo tochi zitakumulikia, bwana tupite hapa. Kwa Azam amekosa mbinu bora za kucheza mashindano ya nini ya kimataifa, zile techniques. Mashindano ya kimataifa sio kucheza mpira tu au kuwa na wachezaji bora. Azam ana wachezaji bora. Na ndio maana unaona wachezaji wa Azam wakija Simba na Yanga wanafanya vizuri. Muangalie Mudathir haya, kaka Azam kashawahi kuipeleka makundi, lakini amekuja Yanga ameipeleka mpaka nini? Mpaka finali, mpaka robo finali, Sure Boy mpaka robo finali, mpaka finali ya kombe la shirikisho. Lakini Azam ameshindwa hata kuipeleka timu nini? Makundi. Lakini wachezaji ni hao hao shehe.
Tumaliza na ile hapa GB 64. Wachezaji tumezoea kwenye timu ya taifa asilimia kubwa Simba wametoa wachezaji wengi sana. Safari hii imekuwa tofauti. Simba Sports Club imetoa wachezaji watatu tu, huku Young Africans wakitoa 7. Tutegemee mabadiliko ndani ya klabu ya Simba kwamba wachezaji wakaongezeka.
Msimu unaofuata ukiona inaitwa tena ligi ikiendelea hizi mechi 8 9, tayari kuna vyuma vingi sana vitaingia. Kibu atakuwa kaudi kwenye moto, atarudi timu ya taifa. Wale ndio wenye timu ya taifa yao. Huyu Valentino Mashaka ataingia. Ukija huyu mwamba hapa nyuma Kagoma, Wesu Wesu wote wale wataingia timu ya taifa. Ukija huyu Hamza, Hamza lazima ataingia. Hamza huwezi kumfananisha na Jobu. Hakuna center back mfupi duniani. Wewe unitajie timu moja duniani, timu kubwa hizo unazozijua kina Barcelona kina nani, aka center back ana futi 4.5. Center back lazima awe mrefu. Kwa sababu amecheza mechi mbili bado tunampa muda mwalimu. Mimi akishacheza mechi 7 8 mpaka 10, Abubakar Hamza na uhakika tu ataitwa timu ya taifa kwa sababu ni mchezaji kwanza ana sifa zote za center back, ethics zote za center back anazo. Alafu ana akili. Juu anafanya nini? Anakudele, chini anafanya nini? Ana clash. Ana uwezo wa kucheza chini, ana uwezo wa kuruka juu. Ana uwezo wa kwenda kushambulia kwenye kona, set pieces, ana uwezo wa kwenda kupiga vichwa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekamilika kila kitu, ana nguvu, ana akili, ana mbio na anajua kupiga nini tackling. Yaani ule mwamba akikaa na Baka hapa nyuma, shughuli inakuwa pevu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.